Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines, tumelangu umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa. Niko hapa kuletea habari nzito, na hii ni habari ambayo itaenda kumhusisha Diamond Platnumz pamoja na rekodi ambayo ameiweka hivi karibuni. Hivyo basi hii ni habari ambayo inatoka upande ule wa WCB, pia vile vile ni habari njema kwa mashabiki wote wa WCB. Hivyo basi kama sijakuletea update hii kwenye masikio yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe na kuturn on notification ya kengele inayotokea hapo mbele. Langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo ni mashabiki wa WCB inawapendeza sana na itavutia kwa kiasi kikubwa sana, na hii ni habari ambayo nitaenda kumzungumzia pale nguli wao wa muziki kutoka lebo hiyo ya WCB ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Na hii si habari njema kwa upande wa mashabiki wa Alikiba na si habari njema kwa upande wa mashabiki wa Konde Gang Music Worldwide. Hivyo basi hii ni habari njema kwa mashabiki wote wa muziki na pia vile vile ni kwa mashabiki wote wa WCB. Hivyo basi labda tu nikuweke wazi kwamba nikukumbusha kwa upande wa nyuma kidogo kwamba hapa kuna video ya hiyo na pia kuna video ya Jealous ambayo ni ya Alikiba. Hizi zimeachiwa juzi juzi tu hapa. Nyimbo ya hiyo iliachiwa Jumatano na nyimbo ya Jealous ya video iliachiwa Alhamisi, lakini ya nyimbo zote hizi yamekuwa tofauti sana. Hivyo basi tunaona kwamba wazi kwamba Alikiba amepakewa vizuri katika mtandao wa YouTube, na pia vile vile Diamond Platnumz hakuwa nyuma sana, lakini mapokezi yake yamekuwa mabaya ukilinganisha na msanii huyo Alikiba. Hivyo basi katika masaa 12 Alikiba amepata viewers milioni 1 kwa masaa 12, lakini katika upande wa Diamond Platnumz tunaona wazi kwamba alilegalega. Hivyo basi masaa 12 hayo hakuweza kupata viewers milioni 1, alipata viewers milioni 1 kwa masaa 13. Huo ni upande wa Diamond Platnumz. Lakini katika trending katika mtandao wa YouTube pia vile vile tunaona wazi kwamba Diamond Platnumz alishika namba 1 on trending, lakini katika upande wa Alikiba alishika namba 7 on trending mpaka dakika hii. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba wawili hawa wanachuana kwa kiasi kikubwa sana. Pia vile vile tukiangalia upande wa nyimbo hizo tunaona wazi kwamba Alikiba anafanya vizuri na anafanya ili mradi tu aweze kumfikia Diamond Platnumz na aweze kuvunja rekodi yake mpaka sasa hivi. Hivyo basi hii ni rekodi ambayo imewekwa na msanii mdogo kutoka hiyo lebo ya WCB ambaye si mwingine ni Diamond Platnumz. Hii ni rekodi ambayo imewekwa na haijawahi kuvunjwa mpaka dakika hii. Hivyo basi watu wanajaribu kuifanya ili mradi tu waweze kuvunja ile rekodi ambayo iliwekwa na Diamond Platnumz. Na hii nyingine ni ile nyimbo ambayo ilikuwa alimshirikisha msanii pale kutoka nchini Kongo ambaye ni Koffi Olomide. Na hii sio nyimbo nyingine, ni nyimbo ile ya Wa ambayo ilipata takriban viewers milioni 1 kwa masaa 8. Hivyo basi haijawahi kutokea kwa msanii yoyote kufikisha viewers hao kwa masaa machache kama ilivyokuwa nyimbo ya Wa. Hivyo basi tunaona wazi kwamba katika nyimbo ya Jealous video imefikisha masaa 12 ikapata viewers milioni 1, lakini upande wa nyimbo ya Wa imepata milioni 1 kwa masaa 8. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba hii ni rekodi ambayo imewekwa na Diamond Platnumz na haijawahi kutokea kwa msanii yote wa hapa Bongo. Hivyo basi watu wakae mkao wa kula na waweze kuelewa vizuri kwamba hii ni rekodi ambayo imewekwa na Diamond Platnumz na haijawahi kuvunjwa na msanii yote. Lakini ukilinganisha katika nyimbo mbili hizi, ukilinganisha katika nyimbo ya Jealous video na nyimbo ya hiyo video, inaonyesha wazi kwamba katika mtandao wa YouTube inaonyesha wazi kwamba nyimbo ya Jealous ya video imefanya vizuri kuliko nyimbo ya hiyo. Hivyo basi nyimbo hizi mbili imefanya vizuri nyimbo ya Alikiba ambao ni Jealous, lakini katika rekodi zote kwa ujumla ambayo haijawahi kutokea mpaka dakika hii ni nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo ni Wa. Hivyo basi hiyo ni nyimbo ya Wa ambayo inafanya vizuri katika mtandao wa YouTube pia vile vile mpaka dakika hii haijaweza kuvunjwa na msanii yoyote mpaka sasa hivi. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section, pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.